Madhara ya kutokusamehe. Tuliangalia kwenye kipande cha kwanza kwenye ibada na maombi, na tulisimama kutoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 25 mpaka 26. Sitamani kukaa sana kule kwa sababu ya mahali parefu ninapopaendea. Biblia inasema kila msimamapo na kusali. Nikasema lile neno kusali limebeba maneno mawili, kuomba na kufanya ibada. Kuomba na kufanya ibada. Anasema sameheni mkiwa na neno na mtu. Hebu rudia hilo neno, neno na mtu. Sema tena neno na mtu. Na nikakwambia tafsiri ya neno neno na mtu maana yake fundo. Ukiwa na hasira na mtu, ukiwa na chuki ama kinyongo, samehe kabla ya ibada. Kwa nini? Nilikwambia kwenye kona ya ibada, usiposamehe usamehewi. Kwa hiyo unakuwa chini ya uvuli wa dhambi ambao ni mlango, ni uhalali, ni upenyo wa adui kukushambulia. Kwa hiyo si tu kwamba atakushambulia, lakini pia anakuzuilia udhihirisho na Mungu kujifunua kwako. Na ndio maana tukisema kusamehe ni kwa faida yako, maanake unaposamehe unaachilia milango ya kimbingu, kuachilia nguvu ya Mungu kushuka na kukuhudumia kwenye ibada. Hicho ni kipande cha kwanza. Lakini cha pili tukazungumza habari za maombi, kwamba maombi yoyote yanayotoka kwenye moyo wa mtu usiosamehe ni kama kelele, ni kama kupayuka. Kwenye Amosi tukaona Biblia inasema niondoleni kelele zenu, lakini kwenye Mathayo anasema kupayuka payuka. Kwa hiyo ni maombi ambayo hayana majibu, yanayopigisha kelele kwenye masikio ya Mungu, yasiyoleta matokeo. Kwa hiyo kusamehe ni kwa faida yako, kufanya ibada iwe na hadhi kiroho, lakini cha pili kufanya maombi yako yasikiwe na Mungu. Hicho ndio kipande cha jana. Unaniruhusu niseme cha leo sasa? Andika namba 2. Andika namba 2. Nilitamani angalau niseme kwa ufupi sana ili tuende kwenye kipande namba 2 ambacho ndicho tunachotamani tuende nacho leo. Na leo ninatamani Mungu anipe utulivu sana kwa sababu ya hiki kipengele ni muhimu kuliko maelezo. Haimaanishi ni zaidi ya vingine, lakini kimebeba mambo mengi muhimu. Andika Mathayo 5 mstari wa 23 hadi ule wa 24. Mathayo 5 23 hadi ule wa 24. Mathayo 5 23 hata 24. Biblia inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni, rudia hilo neno, ukileta sadaka yako madhabahuni. Hizo sio sauti za watu waliosamehe. Sema ukileta sadaka yako madhabahuni. Kwa hiyo leo ni ajenda ya sadaka. Anasema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Umeona hiyo sentensi? Ana neno juu yako. Kumbuka tulikotoka. Ana kinyongo, ana fundo, ana hasira, ana chuki na wewe. Angalia mstari wa 24, anasema iache sadaka. Haimaanishi hajui kwamba kuna neno la kutoa sadaka. Anasema iache sadaka yako. Wapi? Mbele ya madhabahu. Sio madhabahuni. Moja, unaiacha, lakini mbili, mbele ya madhabahu. Hayo maneno hayajawekwa kwa bahati mbaya, yamebeba kitu cha msingi sana kwa wale wanaosoma Biblia taratibu. Anasema iache sadaka. Yaani ukijua kuna mtu ambaye upatane naye, huna ushirika naye, una kinyongo, una chuki, una hasira na yeye, anasema ukifika ibadani na ukakumbuka ya kwamba kuna mtu hatuelewani naye, anasema moja, iache sadaka yako. Wapi? Sio madhabahuni, mbele ya madhabahu. Anasema kisha uende zako upatane kwanza na ndugu yako. Manake upatane kwanza na huyo ambaye una hasira, una kinyongo, una fundo naye. Anasema kisha urudi. Angalia neno analolitumia pale juu, amesema iache. Hapa chini anasema uitoe sadaka yako. Hayajawekwa hayo maneno ili kunogesha mstari, yamewekwa yakiwa na maana kubwa sana. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo nikamwambia Mungu yuko serious kwenye sadaka kuliko maelezo. Ngoja nikupe kaushuhuda haka nilimshuhudia huyo mtu leo. Na wale waliokuwa redioni mchana nimewashuhudia. Nikamwambia inapofika wakati unapotaka kutoa sadaka, Mungu yuko serious kuliko kitu chochote. Siku moja mfukoni nilikuwa nimeweka 10,000 na 5,000. Kwa ulipofika muda wa kutoa sadaka, kaambia Mungu, saa zingine kuangalia angalia ninataka nitoe nini, sio afya. Leo ninataka nikupe wewe uhuru, Mungu, jichagulie hiyo sadaka. Lakini mwili unasema nitapeleka mkono, lakini najua nitatoa 5,000, ile 10,000 itabaki. Kwa nikamwambia Mungu, nakupa uhuru. Kwa nikatumbukiza mkono kwenye mfuko, alafu nikakunja hiyo hela ambayo mkono ulienda moja kwa moja, nikaikunja. Sikutaka kuingia kwenye jaribu. Nilipoikunja nikaiombea, nikaenda moja kwa moja kwenye kikapu cha sadaka nikaiachia. Alafu nikarudi nikaendelea na safari. Tumemaliza huduma, tumetembea umbali mrefu. Roho Mtakatifu nadhani akaamua kunikumbusha, chungulia. Kuja kuchungulia na kuta nimebakiwa na 5,000, 10,000 imeenda. Sasa nasema Mungu, uko serious kwenye sadaka? Kwani ukuona 5,000? Bwana Yesu asifiwe. Tunapofundisha masomo ya sadaka mahali pengine, tunaambia mwenye hati miliki ya sadaka sio kanisa lako, ni Mungu. Umesikia hiyo sentensi? Nairudia, mwenye hati miliki wa sadaka yako ni Mungu, sio kanisa. Na ndio maana unapotoa usitoe huku naangalia kanisa lako, huku naangalia mchungaji na kiongozi wako, utafeli. Kuna mahali huwezi ukatoa sawa. Mimi sikwamini vibaya kuhoji hela imetumikaje, lakini kuhoji hela imetumikaje maana yake hauamini mahali ulipotoa kwamba ni mahali sahihi. Tafsiri yake ni nini? Ukitoa kama kwa Bwana, anayetumia vibaya hiyo sadaka yako hagombani na wewe, anagombana na uliyemtolea sadaka, yani Mungu. Hawataki kunielewa. Kwa hiyo moyo wako siku zote unapoenda madhabahuni kwa Bwana na sadaka, piga picha hii, ninampa Mungu mwenye sadaka ambaye ndiye mwenye hati miliki ya sadaka. Na kama ukifanya hivyo, wala usipate shida. Yoyote akiingia ugomvi juu ya hicho ulichokitoa, hagombani na wewe, atapambana na Mungu ambaye ndiye uliyemtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine tulipanua wigo tukasema, hata ukikutana na omba omba barabarani, usitoe kwake kama msaada, toa kwake kama sadaka. Unapotoa kile cha kwenye harusi, usitoe kama mchango, toa kama sadaka. Tafsiri yake ni nini? Palipo na sadaka pameahidiwa baraka, palipo na mchango pameahidiwa makofi, palipo na msaada pameahidiwa asante, na umemaliza. Lakini ukikutana na mtu ambaye ana uhitaji ukasema, Mungu, ninatoa sadaka yangu hapa sawa na nilichosikia ndani, maana yake iombee, hiyo ni madhabahu. Na ukitoa tarajia Mungu kufanya kitu, kwa sababu palipo na sadaka pana ahadi ya Mungu. Watu wengi tumekuwa tukitoa kama msaada na kama mchango, na ndio maana hatujaona mwitikio chanya wa kiahadi kwenye sadaka zetu. Kwa nini? Mungu yuko serious kwenye sadaka. Kwa hata kanisani unapokuja naambia tunachangia vyombo, mwambie Bwana Yesu, mimi sitaki kutoa mchango. Mchango utaishia kupigia makofi. Mimi ninatoa sadaka yangu kwako. Nimeeleweka watu wa Mungu, kajiongeni. Umelidaka vizuri hiyo. Sasa turudi kwenye mtiririko wangu. Anasema unapoenda kanisani ukafika kwenye jengo la ibada, mkononi mwako ama kwenye handbag ama kwenye mfuko wako umebeba sadaka, ukikumbuka ya kwamba kuna mtu ana neno juu yako, Biblia inasema iache sadaka yako. Sio toa, iache sadaka yako tena mbele ya madhabahu, wala sio madhabahuni, mahala ambapo ndipo sahihi kuweka sadaka yako. Anasema iache mbele ya madhabahu. Sikiliza, madhabahu ni hapa, huko kunaitwa madhabahuni, hapa ni mbele ya madhabahu. Kwa hiyo anasema uiweke hapa hapa. Sasa fikiria watoto wa Sunday school wakipita hapa, wakiona si wanachukua, alafu wakiichukua hapo, si ukategemea kwamba watalaaniwa, kwa sababu ni mbele ya madhabahu, sio madhabahu. Na ndio maana sijui kama unaelewa, hata kwenye semina hii nimependa utaratibu unaofanyika. Tukishatoa sadaka, mchungaji anazibeba anazipeleka wapi? Madhabahuni. Tuko pamoja nyie watu wa Pugu Kajiogeni, tunaenda sawa. Madhabahuni maana yake ni nini? Mungu mchungaji anampelekea Mungu mwenye hati miliki juu ya sadaka. Na ndio maana kila unapotoa sadaka yako usitoe kimya kimya. Yuko Mungu anayepita kwenye zile sadaka na anakagua kila sadaka na kilichobebwa kwenye zile sadaka. Sasa jana tulikuwa tunakufundisha tu kwa sehemu Kwamba shikamanisha majina ya watu waliokukwaza na sadaka. Tafsiri yake ni nini? Umembeba huyo mtu mzobe mzobe, umempeleka madhabahuni. Sio kazi yako kushughulika naye tena. Uliyempelekea ndiye atakayeshughulika naye. Hawataki kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukutane naye akugomee kukusalimia, uende kutengeneza naye akugomee kabisa. Wewe umeshampeleka wapi? Na mwenye madhabahu atafanyaje? Atashughulika naye. Sasa angalia, anasema uiache sadaka yako mbele ya madhabahu, kisha ukapatane naye. Mkishakusameheana, ukishatengeneza, anasema ndipo baadaye uje utoe sadaka. Utoe sadaka wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ya kwako, toka umeanza kuwa Mkristo mwenye akili timamu, umekuwa ukiacha hutoi sadaka, kwa sababu kila unapotoa kuna kinyongo na mtu. Amemaliza huyu, umehamia kwa huyu. Mliposuluhisha na huyu, kahamia kwa mtoto. Mlipomaliza kwa mtoto, kahamia kwa mume wako. Kwa kila siku unakuja kanisani, una kinyongo na mtu, una neno na mtu. Kwa hiyo hutoi, unaacha. Na ndo maana kilichoahidiwa kwenye sadaka hukioni kwenye maisha ya kwako. Tafsiri yake ni nini? Jambo lolote, nadhani nilizungumza kule mwanzoni, la kiimani hata la kikawaida, unapofanya unatarajia kuona matokeo. Usipoona matokeo, moyo unachoka. Hata kuja ibadani, usipoona matokeo ya kimabadiliko, moyo unachoka. Lakini kama kuna jambo Mungu amefanya kwenye ibada, hata kama umechoka, hata kama umeumwa, ukikumbuka mahala ambapo Mungu alikutendea kwenye ibada, unanyanyuka hivyo hivyo. Kwa nini? Kuna mahali Mungu alifanya. Kwa hiyo hata kwenye kona ya sadaka tunataka tutoe sadaka tofauti na jana, tofauti na juzi, tofauti na wiki iliyopita. Lazima unapotoa vigezo na masharti uvizingatie, ili ukitoa uone matokeo ya kile ulichokitoa, na wakati mwingine pia uweze kutoa na Mungu akuvushe kwenye hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wacha nikusogeze kwenye hii kona. Kumbuka, unapoweka sadaka kwenye kikapu cha sadaka ama kwenye chombo cha sadaka, wakati moyo wako una kinyongo na mtu, una chuki, una hasira na mtu, tendo hilo kibibilia linaitwa kuacha. Tuko sawa? Haliitwi kutoa sadaka, linaitwa kuacha sadaka. Kwa hiyo hata ukitoa sadaka ukaipeleka madhabahuni, kule kwenye madhabahu, wakati moyo wako haujasamehe, maana yake unainyofoa kwenye chombo cha sadaka, unairudisha mbele ya madhabahu. Sababu ndio kanuni ilivyo. Hawajadaka hiki cha pili. Nimesema hivi, unapotoa sadaka wakati hujasamehe, unapoachilia sadaka yako kwenye kikapu ama chombo cha sadaka wakati hujasamehe, unaacha, utoi. Wanaotoa ni wale ambao wanaachilia sadaka wakati mioyo yao haina kinyongo, haina hasira, haina chuki na mtu. Hao wanatoa. Lakini kama umemshikilia mtu kwa gharama yoyote, umekuwa bodaboda, bajaji, haisi, treni la Mwakyembe, uwe na uhakika unaiacha. Na ukiiacha, hata kama umeitumbukiza kwenye kikapu cha sadaka, inapotaka kuvuka pale inachomolewa, inarudi mbele ya madhabahu, kwa sababu mbele ya madhabahu panakaa sadaka zilizoachwa, sio zilizotolewa. Zinazopanda madhabahuni ni sadaka zilizotolewa kutoka kwenye mioyo iliyosamehe. Wangapi tumeelewana? Tupungiane mkono. Okay. Kwa hiyo kuanzia leo utatoa, utaacha. Sasa utaelewa nini maana ya umuhimu wa kusamehe kwa faida yako. Angalia, jana tumezungumza kwamba unavuruga ibada na maombi yako usiposamehe. Leo tunakuongeza kingine kwamba unavuruga sadaka yako. Kwa namna nyingine, adui anapoleta makwazo kwako, anataka kuvuruga: moja, ibada yako; mbili, maombi yako; tatu, sadaka yako. Na ndio maana mimi ningekuwa wewe, usikubali kukaa na kinyongo ndani ya moyo. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. O Yesu nisaidie. Sasa ukiacha sadaka yako mbele ya madhabahu ama ukatoa wakati una kinyongo moyoni, matokeo yake ahadi zilizoahidiwa kwenye sadaka usitarajie kuziona.
Naweza kusema potelea mbali, mtu mwenyewe huyu bwana wala hanijali, sawa. Mtu mwenyewe huyu anarudia rudia, sawa. Mwenye kupata hasara sio aliyekukwaza, ni aliyekwazika. Maombi yake, ibada yake, sadaka yake zinavurugika. Kwa hiyo tunaweza tukatoa sadaka tusione matokeo. Chanzo sio Mungu na uwezo wa sadaka kuleta matokeo, chanzo ni wewe. Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Kama amesema unapotaka kuiachilia sadaka hakikisha umetengeneza. Unapotaka kuja mbele zangu kwenye ibada hakikisha umesamehe. Unapotaka kuwa na maombi hakikisha umesamehe. Wewe ukalazimisha, utaomba kweli na utatoa makamasi na machozi, lakini Mungu hajibu. Utakuja ibadani na utaingizwa kwenye orodha ya waliohudhuria siku hiyo kwenye ibada, lakini Mungu hakuoni. Utatoa sadaka hata yamkini fungu la 10, Mungu anaona sifuri. Mbaya. Na ndio maana ni muhimu kusamehe. Ukitaka uvune hivyo vyote, ibada yako iwe na kiwango na hadhi ya kimbingu, maombi yako yakakubalike na sadaka zako zipate kibali mbele za Bwana. Ngoja nikusogeze kwenye ikona. Mahali hapa tumekuwa mara nyingi tukisoma wakati wa kutoa fungu la 10. Leo ninataka tupasome wakati wa kuzungumza habari za msamaha na kusamehe. Twende kwenye kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 ule mstari wa 10 na 11. Mahali hapo ukiona pa masomo ujue kuna fungu la 10. Sasa leo nataka tusome mahali hapo. Ajenda yetu ni nini? Kusamehe. Malaki 3:10, 11. Biblia inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Umeona hiyo sentence? Anazungumza habari za kutoa fungu la 10. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama moja. Maana yake unapotoa zaka kamili moja, anasema madirisha ya mbinguni yanafunguliwa kuachilia baraka kwa ajili yako. Sasa hapo napo pana mtihani. Wakristo wengi wamefundishwa habari za baraka ni hela. Kwa maana ukifundisha habari ya fungu la 10 akitoa, ambia mtumishi, naona kama Mungu vile hajibu. Kwa nini? Ambia nimetoa fungu la 10 sijaona mtu akinipa hela. Kwa anategemea akitoa fungu la 10 mtu ampe hela. Umefundishwa sawa, lakini kwa kiwango cha chini sana. Kwa sababu baraka sio hela peke yake, ila baraka inaweza ikawa miongoni mwa vitu ambavyo ni baraka kwenye maisha ya kwako. Kwa tukizungumzia baraka, tunaweza tukazungumzia amani ya moyo, tunaweza tukazungumzia habari za ustawi, tunaweza tukazungumzia habari za maongezeko, tunaweza tukazungumzia habari za ubunifu, tunaweza tukazungumzia habari za afya yako, tunaweza tukazungumzia habari za usalama. Vyote hivyo ni baraka. Sasa kuna mahali nilienda kwenye kanisa la Waanglican, walitualika kwenye semina na tulikuwa na somo la sadaka inayougusa moyo wa Mungu. Kwa nimefundisha, nimemaliza. Baada ya hapo akanifuata, akamwambia mtumishi, mimi ni mjane. Nikamwambia pole sana. Akamwambia nina changamoto moja na Mungu, ninataka unisaidie kumuuliza maswali. Nikamwambia toba. Nikamwambia shida ni nini mama? Akamwambia mimi baada ya mume wangu kuondoka, anasema kabla mume wangu hajaondoka alinikatazaga kwenda kufanya kazi zozote. Akina baba, Bwana asifiwe. Usije ukadhani ni afya kumwambia mke wako asifanye kazi. Na after all unaiga imani za watu wengine ambayo sio ya Kikristo. Kikristo mwanamke ni kazi. Umesikia nilichosema? Ukiona wewe ni mwanamke halafu umekaa nyumbani unaitwa mama wa nyumbani, sio Mkristo, sio mke mwema. Kasome Mithali 31 anzia mstari wa 10 mpaka mwisho. Kuna sifa za mke mwema. Nikutajie kidogo. Watanuna wengine hapa. Sifa ya mke mwema, moja, anafanya kazi usiku na mchana. Sifa ya mke mwema ndiye anayetafuta chakula cha kulisha familia. Ninyi mmefundishwa mwanaume analisha familia. Niletee mstari. Ameninunia. Kuna watu hawajawahi kusoma kumbe. Njoo tusome. Mithali, tutarudi hapo kwenye Malaki. Afadhali waambie baba. Na watu wameenda kwenye ulimwengu wameacha neno.
Haya, Mithali 31, nianzie mstari wa 10. Wanawake, naomba msikilize vizuri huo mstari. Nitasoma haraka haraka, sio siku yake. Anasema mke mwema, na hapa ningewaambia wake wema wanyoshe mikono, wote wangenyosha. Haya, hebu twende sasa. Wake wema wanyoshe mikono. Okay, sasa nitakuwa nakupa max, unajipunguzia mwenyewe kwamba nimo ama simo. Sasa mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe haumo. Twende taratibu. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Unaaminika, usijibu kimdomo, usijibu kwa mdomo. Mumeo anakuamini wewe. Cha kwanza, wala hakosi kupata mapato, maana yake ana chanzo cha kipato chake. Jambo la pili hilo, wewe unahesabu, usijifanye uone. Jambo la mstari wa 12, humtendea, anasema hutenda mema wala si mabaya. La tatu hilo, siku zote za maisha yake. Angalia mstari wa 13, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Kazi za mikono maana yake kusuka, kufuma na kufanya vitu vya namna hiyo unafanya. Angalia sauti zinapopungua sasa. Kitoka hapo umelala, au tumbo linajisikia vibaya, sijui shingo inafanyaje. Mke mwema ana kazi za mikono. Angalia mlango wa 10 mstari wa 14. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake toka mbali. Ni mfanyabiashara mke mwema, ni mjasiriamali kwa lugha ya kwenu. Msijifanye hamsikii, si mmesema ni wake wema. Mstari wa 15. Tena huamka kabla halijaisha usiku. Ukiona unaamka saa 2 saa 3, jiweke X, sio mke mwema, wewe ni mzigo. Naendelea, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Anayetakiwa kulisha familia ni nani? Soma mstari. Nikuulize, unalisha familia au ndio wewe unasubiri kodi ya meza? Wanaosubiri kodi ya meza weka X. Wanajifanya hawasikii. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Wangapi wamenunua mashamba kwa hela za kwao, sio ya mume wako. Biblia imesema huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, halafu hupanda mizabibu. Kuna watu na mashamba hapa yana mapori, halafu najiita mke mwema. Jiweke X. Unaona zilivyo nyingi. Niendelee au inatosha? Afadhali inatosha. Kwa ukipata muda, ukitaka kuitwa mke mwema, rudi hapa, pana sifa ya mke mwema. Mke mwema sio jina. Mke mwema sio sifa tu inayotakiwa kuitwa, ni matendo, ni matokeo yanayotokana na matendo ya kwako. Una sehemu gani kama mke kwenye familia? Nikienda kule mbele anasema anayetakiwa kumlipa mshahara bibi wa mke wa mdada wa kazi ni mke. Anasema mke mwema taa haizimi usiku na mchana, yuko kazini. Mke mwema. Wewe unaangalia tamthilia kuanzia asubuhi mpaka jioni, unasema mke mwema wa wapi? Jitafutie jina lingine. Wameninunia hawataki. Ngoja niruniache huko, turudi kwenye tulikuwa wapi? Tulikuwa kwenye Malaki. Si unakumbuka? Nitaka nidondoshe hicho tu, lakini turudi pale kwenye Malaki. Anasema Malaki 3. Malaki 3 tulikuwa mstari wa 10, si ndivyo? Ngoja tuende pale. Angalia, tulikuwa mstari wa 10. Anasema leteni zaka kamili. Ngoja niende taratibu nao, si nikadondosha neno. Biblia hutakiwi kuweka vya kwako. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata kisiwepo nafasi ya kutosha au la. Nitaka uone cha kwanza. Fungu la 10 ni funguo za kufungulia baraka kwenye maisha kwako. Na nimekuambia baraka si fedha peke yake. Unafanya biashara unapata faida, ni baraka. Umeajiriwa, hizo ni baraka. Tunaenda sawa? Angalia mstari wa 11. Jambo la pili, unapotoa fungu la 10, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Hizi ni roho zote za uharibifu. Kwenye biashara tungeita roho za chuma ulete. Kwenye mashamba tungeita roho za magonjwa, na inawezekana na majanga kadha wa kadha, ukame na kadhalika. Kwa wanyama tungezungumzia habari za magonjwa na kadhalika. Kwenye kampuni yako tungezungumzia habari za wateja, taja na vitu vingine. Anasema yeye atakemea kwa kibali kinachotokana na sadaka yako ya fungu la 10. Kimoyomoyo, usinyoshe kidole, usitingishe kichwa. Mwisho kutoa fungu la 10 ilikuwa mwaka gani? Sema nimesahau. Alafu anasema biashara zangu haziendi, uniombee. Kuna vitu havihitaji maombi, vinahitaji kanuni. Naona mlivyoninunia. Hawataki kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza baraka, unahitaji uzione baraka, fungu la 10.
Tena kamili. Lakini cha pili, ukitaka Mungu akemee alaye, toa fungu la kumi. Pale kwangu tulikuwa na michungwa, nadhani ilikuwa kama sio 6 7. Ni eneo ambalo lilikuwa na mchanga kabisa, na saa zingine watu wakaniambia hapa vitu huwa haviotaji. Tuliamua kupanda michungwa, tulipanda na miembe, tukapanda na mipapai na kitu na kadhalika. Michungwa yote haikuweza kuzaa, lakini moja mpaka leo unazaa. Mwaka huu nadhani tungekadiria, nadhani tulikuwa na ndoo kama sio tatu, tatu zingeweza kufika tatu za machungwa, mchungwa moja. Umesikia ninachozungumza? Atakemea alaye. Mtu anayetoa fungu la kumi kwa uaminifu, hata ardhi yake pia inapokea baraka kutoka kwa. Hawataki kuelewa. Niliwaambia badala ya kupanda maua ambayo wala hukodishi, panda mchicha, panda pilipili, panda nyanya chungu, panda vitu kwenye makopo, ili mwisho wa siku ikifika Jumamosi una kitu cha kupeleka sadaka madhabahuni. Sasa hiyo ni somo lingine. Nilichotaka ukione ni nini? Anasema atakemea alaye. Angalia jambo la tatu, anasema wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati. Anapozungumza habari za mzabibu, sio tu vitu vya shambani. Unaweza ukawa ni mzabibu wako ni kazi yako na mshahara wako ofisini. Inawezekana mzabibu wako ni lile shamba lako ulilolima. Mzabibu wako umefuga. Mzabibu wako ni kila kitu ambacho ni chanzo cha mapato yako. Anasema unapotoa fungu la kumi kwa uaminifu, utavuna kwa wakati. Kuna watu wanakopesha vitenge, watalipa kwa wakati. Tukuulize kwenye ile biashara vitenge, umewahi kutoa fungu la kumi? Sema a, nilisema kwa sababu ninalipa kodi ya nyumba nitatoa mwakani. Ulivuruga. Wameninunia kabisa. Sasa turudi, unaweza ukasema sasa hiyo ya sadaka imetoka wapi? Imetoka kwenye kona hii. Kumbuka, anasema kila unapokuja kanisani ukiwa umebeba sadaka, mtoapo sadaka, anasema ukikumbuka ya kwamba kuna mtu ana neno na wewe, iache sadaka mbele ya madhabahu, kapatane naye kwanza, ndipo urudi uitoe sadaka yako. Tunaenda sawa? Sasa unisikilize kwenye hiki kipande. Anasema kule kutokusamehe na ukaamua kutoa sadaka. Si unajuaga watu tunafanyaga saa zingine kwa ubabe hata madhabahuni. Ndani yako una kinyongo na mtu, una hasira, una chuki na mtu, na saa zingine umeombwa msamaha umegoma, na mkononi mwako umeshika fungu la kumi. Angalia matokeo yake. Tunatumia mistari ile ile ya Malaki 3:10 mpaka 11, lakini nataka nikutajie vitu vitatu hasara utakayoipata ukitoa fungu la kumi ama sadaka nyingine wakati hujasamehe. Moja, hutafunguliwa madirisha ya mbinguni kibaraka. Manake zile baraka ambazo zinafunguliwa mtu anapotoa fungu la kumi ama anapotoa sadaka hazifunguliwi zikaachilia baraka kwenye maisha yake. Maana yake unajifungia moja, mafanikio ambayo nimekutajia kwamba ni baraka, ustawi, afya, amani, ubunifu na maongezeko. Angalia fremu yako toka umeanza umeifungua ina miaka 10 na miaka 15, unavyoviuza ni vile vile vya miaka 30 iliyopita. Alafu anasema biashara haiendelei. Sikiliza, wenzako walishaacha kununua unavyouza leo, wana vitu vipya ambavyo viko Kariakoo. Shida ni kwamba umekaa huko ndani na Mungu hajaachilia mawazo mapya, unauza vya miaka 19 kwa usi uvuki. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Na nalazimisha tena, Bwana asifiwe. Kwenye biashara hiyo hiyo Mungu ataachilia ubunifu. Inawezekana wote mnauza mchicha, lakini kwako atakupa mawazo mapya ya kufanya mchicha wako uwe bora. Wakati wenzako wanamwagilia na vimaji, Mungu anaweza akakupa wazo la kwamba hebu kanunue deli ili uweze kuweka barafu ikae kule ndani. Unapochukua fungu lionekane liko bichi, bado linafaa kwa ajili ya kupikwa, kuliko mtu ananunua mchicha umenyauka wala hautamaniki. Alafu anasema umenyauka tu, lakini ladha iko ile ile. Tunaona hata kwa macho kabla hatujala kwa mdomo. Ameninunia kabisa. Wewe unauza maandazi hapo, sisimizi, nzi wanapita hapo, na saa zingine una mtoto mdogo ameenda pale amejichafulia, unaenda hauna maji ya kunawa, unamhudumia na wateja wanaona, alafu unasema jamani, niombeni, nataka niwe na wateja. Wateja kutoka wapi? Manzi amejaa kwenye chombo chako cha kuuzia machapati.
Saa zingine wachawi ni sisi wenyewe, wameninunia kabisa. Unapotoa sadaka ya fungu la kumi kwa uaminifu, Mungu anaachilia mawazo mapya. Unaweza ukasema hii faida niliyopata 10,000, naweza nikatafuta ubao, nikachonga ubao, badala ya kuweka chini ninanyanyua juu, angalau kwenye kifremu, kwenye kisturi, mahala ambapo watu hawaoni ndoo yangu ikigusa chini, lakini nitafute vifungashio vizuri, ili mtu anaponunua aone kitu alichonunua ni safi na salama, ili anapoenda ajue nimenunua kitu ambacho ni sahihi. Manzi, kila kitu kimejaa hapo, halafu nafukuza, naambia wateja hakuna, wanakuja kutoka wapi? Hakuna mawazo mapya kwa sababu hatujajishikamanisha na Mungu kisadaka ili aachilie ubunifu kwenye biashara zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Mko watatu mnauza chapati, unadhani ya kwako, kwa nini watu waache kwingine waje kwako? Lazima Mungu aingilie kati. Ni kweli unaweza kufunika kwa damu ya Yesu, lakini tunahitaji na akili ya kubuni vitu vipya ili cha kwako kionekane bora kuliko cha watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza, baraka zitafungwa. Jambo la pili, anasema Bwana hatakemea. Nilikuwa namwambia redioni mchana, nikamwambia sadaka ni alama na ishara ya kiagano kati ya mtoaji na Mungu. Kwa unapotoa fungu la kumi, mathalan anakuambia atakemea alaye. Usipotoa fungu la kumi, manake ni mlango wa alaye kushambulia chanzo chako cha kipato. Unajikuta umetumia mtaji mkubwa kuwekeza, huone matokeo. Umetumia gharama kubwa kusomesha watoto wako, anakuletea sifuri. Umewekeza mtaji mkubwa kwenye kampuni yako, watu wameiba, umebaki umefilisika. Kwa nini? Hakuna agano la kiulinzi. Miongoni mwa agano la kiulinzi ni fungu la kumi, na ndio maana fungu la kumi huhitaji kubembelezwa wala kukumbushwa. Kwa nini? Ni agano lako na Mungu, sio agano lako na kanisa. Unaona mlivyoninunia? Na watu walioelewa kwa namna hiyo hawasubiri mwisho wa mwezi, hawasubiri tarehe iliyopangwa na kanisa kutoa fungu la kumi. Yeye akishajua amepata faida ya fungu lake la kumi, anaipeleka. Tafsiri yake ni nini? Anasaini ya kwamba Mungu, nimefanya kwa sehemu ya kwangu, fanya kwa sehemu ya kwako. Achilia milango ya baraka, lakini pia kemea alaye. Nilikutana na kesi moja ambayo mpaka leo ninamwambia Mungu nijalie hiyo neema. Yule baba akaambia, mtaani kwetu tuna fremu nyingi tu, na miongoni mwa fremu zenye vifaa vyenye gharama ni fremu ya kwangu. Anasema majambazi walikuja usiku, walifungua na kuvunja hizo fremu kadhaa. Miongoni mwa fremu ambazo hazikuguswa ni ya kwangu. Nikamwambia ulijifunza nini? Akasema, mtumishi, kila ninapofanya mauzo ya siku ninafanya mahesabu, ninatunza faida na fungu la kumi. Inapofika mwisho wa wiki ninatoa fungu la kumi. Akasema nimejifunza ya kwamba nilipotoa fungu la kumi Mungu alituma malaika kutunza fremu yangu. Waendelea kutegemea hao walinzi uliowaweka mnaowaajiri. Wengine wanasukaga mipango hao hao. Ninakwambia ukiingia kwenye agano na Mungu wako kwenye kona hiyo, wanaweza wakawa wanapita kwenye fremu yako kama vile wanapita kitu ambacho hawakioni, wakaenda kwenye fremu ya wengine. Kwa nini? Ya kwako Mungu akemeaye aharibuye anaweka malaika zake wa ulinzi kwenye hiyo kona. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo inategemea mtu ambaye amesamehe na ametoa, hajaiacha sadaka yake ya fungu la kumi. Kwa hiyo Bwana atakemea, anasema hatakemea alaye iwapo umetoa fungu la kumi wakati hujasamehe. Manake roho za uharibifu, roho za chuma ulete, roho za magonjwa, roho za majanga zitashambulia chanzo chako cha kipato, unajikuta umeshuka sifuri. Angalia jambo la tatu, anasema adui hataharibu mazao yako yote. Mazao yako nimekuambia ni vyanzo vya kipato, biashara zako, kazi yako, maana yake havitapukutisha kabla ya wakati. Kumbuka chanzo ni nini? Unapotoa, sio unapoacha sadaka. Kwa ndo maana usiruhusu moyo wako ubebe mtu wakati unajua una mpango wa kutoa sadaka ili Mungu aingie agano na kazi yako, aachilie baraka, atunze na kulinda chanzo cha mapato yako. Huyo mtu inawezekana wala hafanani na thamani ya vitu ulivyo navyo. Samehe, toa sadaka, ingia agano na Mungu. Achana na huyo mtu anayetaka kuumiza moyo wako. Samehe, achilia, songa mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. O Yesu nisaidie. Angalau dakika zangu zimeniruhusu nisogee kidogo hapa angalau. Sasa andika kipande kinachofuata. Kutokusamehe ni kiwanda kinachozalisha mambo yafuatayo. Kutokusamehe ni kiwanda kinachozalisha mambo matatu makubwa ambayo hayana soko sokoni, sababu ni bidhaa ambazo hazina soko. Sasa kwa wale wanauchumi wameshachanganyikiwa, kiwanda gani kinazalisha bidhaa isiyokuwa na soko? Kipo kinachoitwa kutokusamehe. Kwa kutokusamehe ni kiwanda ambacho kwa mfumo wa serikali yetu, manake ningekuwa tumesema ni chanzo cha ajira, kinalipa kodi na kinatakiwa kijiendeshe, lakini hapa anasema ni kiwanda kinachozalisha bidhaa zisizokuwa na soko. Sasa hiyo ni mbaya sana. Unaweza ukafanya vitu vyote ukatumia nguvu zote, lakini hupati matokeo. Sasa twende taratibu kabla sijakuainishia hizo bidhaa. Kumbuka, moyo unapokuwa umeumizwa na ukakana jambo hilo muda mrefu bila kusamehe, kuna mtu amekukwaza, kuna mtu amekuumiza, amekusingizia, ukakana hayo mazingira muda mrefu bila kusamehe, bila kutafuta suluhu, bila kuachilia ama kutua mzigo huo, anasema hali hiyo inazalisha kitu kipya ndani ya moyo. Huo moyo ulikuwa na amani, huo moyo ulikuwa salama, lakini kuna mtu amekuumiza, amekutukana, amekudharau, amekusingizia. Yale mambo yote ya kimakwazo yaliyofanyika yakikaa ndani ya moyo wakati hujasuluhisha, yanabadilisha hali ya hewa ya moyo. Na miongoni mwa kitu ambacho kinazalishwa cha kwanza ni hasira. Kwa andika namba moja, bidhaa namba moja ya kiwanda cha kutokusamehe, hasira. Nenda Kariakoo kaulize kwenye maduka yote, ambia naulizia hasira upate. Lakini kuna watu hapa wanazalisha hasira kila siku, na hata hapa wana hasira. Yaani amekuja ibadani bado ana hasira. Nini? Mtoto wake sio akafanyaje? Mume wake akafanyaje? Mke wake sio amefanyaje? Unazalisha hasira kila siku. Sikiliza, moyo wako haukuumbwa kuwa kiwanda cha kuzalisha hasira. Moyo wako nilikwambia ni madhabahu ya ibada. Hasira kila wakati. Na maana ukiguswa tu umefurika, ukiguswa tu umesusa, ukiguswa tu umehamia kwenye chumba cha watoto. Nina mpango wa kuwaomba wanandoa wote niwatengenezee vibao ya kwamba chumba cha watoto hairuhusiwi baba ama mama kulala hata kama mmekwazana. Nina mpango wa kutengeneza hivyo vibao. Kuna watu hapa tunazungumza, ametoka kwenye chumba cha watoto, upone kwa jina la Yesu. Ukiuliza nini? Alizidisha chumvi kwenye mboga. Kwani ungekula chumvi iliyozidi ungepungukiwa na nini? Ameninunia kabisa. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Jana hakuacha hela ya matumizi, kwa amenuna, amekuja kwa amefura kabisa. Unaambia msamehe, anambia namsameje? Ameniachia watoto, nafikiri watakula nini? Saa zingine kuto kuachiwa hela manake na wewe jishughulishe. Hapo naona mmenuna. Nyinyi mnapenda tu kupaka rangi kucha. Jina la Bwana libarikiwe. Hasira. Kwa bidhaa ya kwanza ya kiwanda cha kutokusamehe ni hasira. Sasa hebu tuende kwenye hiyo kona. Leo nataka nizungumzie hasira tu. Kesho nitakutajia bidhaa mbili wakati tunahitimisha. Kumbuka, ndani ya hasira kumebeba mambo yafuatayo. Mtu yoyote ama moyo wowote wenye hasira umebeba mambo yafuatayo. Moja, una ghadhabu. Moyo wenye hasira una ghadhabu. Mbili, una hamaki. Tatu, una fundo, kile kinachokababa. Yaani mtu mwenye hasira unaweza ukashangaa ghafla ana vihasira vya haraka haraka kila wakati. Na saa zingine unamuuliza hiki anajibu kingine. Ukimuuliza saa zingine hajibu. Hamaki, ghadhabu na fundo. Sasa swali letu, nini chanzo cha hasira kwenye huu moyo? Tukielewa hicho itatusaidia. Nini chanzo? Nini kinachosababisha hasira? Angalia, kuna jambo huyu mtu limemkwaza, na hilo jambo bahati mbaya halijashughulikiwa, halijatatuliwa, na jambo hilo ndani ya moyo wa mtu aliyekwazwa linamletea maswali yafuatayo. Hapo amekaa ametulia peke yake, na saa zingine hayuko sebuleni, Hayuko dining, amejifungia chumbani. Atajiimbisha zile nyimbo we, mwishoni anaanza kujisikiliza na kujiuliza maswali yafuatayo. Hivi swali la kwanza, kwa nini amenifanyia mimi? Kwa nini amenifanyia hivi mimi? Inawezekana ni mumeo, inawezekana ni mkeo. Na saa hizo inawezekana hata wimbo wa Rose Muhando unaendelea. Hivi kwa nini amenifanyia mimi? Afu bahati mbaya hakuna wa kukujibu. Linakuja swali la pili. Hivi amenionaje mpaka kunidharau, kunifanyia, kunitendea hichi alichonitendea? Kumbuka hakuna mtu wa kukujibu. Ghafla linakuja swali lingine, jambo lingine. Huyu mtu hapana, amenionea sana. Na kama ndo mwanamke, ameniona mimi kwa sababu ni mwanamke. Aliyekwambia kwamba amekuonea kwa sababu ni mwanamke ni nani? Angalia kinachofuata. Ghafla anafika mahali anasema haiwezekani. Sasa unajua swali la haiwezekani linazalishaga nini? Kupambana, kushindana, ugomvi. Haiwezekani. Yaani ananifanyia mimi hivi. Ungekuwa ni mtu wa mahali kwa naambia basi tutaona. Na mimi nataka nimuonyeshe. Sikiliza, hutatui, unaongeza matatizo. Lakini chanzo ni nini? Hasira. Mwambie jirani yako hasira. Biblia imeongea neno gumu kidogo kuhusu hasira. Huu mstari mchungaji naogopaga hata kuusoma. Unasema hivi, hasira hukaa vifuani mwa watu gani? Sasa nyinyi mmepunguza uzito wa neno. Sikiliza inapotakiwa isomeke. Hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Umeona inavyonoga? Kwa kama una hasira hapo wewe ni nani? Sijasema mimi. Hii Biblia ina maneno magumu kweli. Yaani ukiona ndani yako unafurika hasira, ni kweli umekwazwa, ni kweli umeumizwa, ni kweli umetukanwa. Ukiona tu hasira imekaa kifuani, imekama hapa, una hamaki na hasira na ghadhabu, kumbuka hapo kamsali, hasira hukaa vifuani mwa nani? Kwa hiyo mimi ni nani? Mbaya. Ukishajua hivyo, kama hutaki kuitwa mpumbavu, shughulikia hilo jambo. Hebu walio na hasira wanyoshe mikono. Na kuna wengine ndo wale wanafika mahali wanataka kujisifia kabisa. Unajua sisi ukoo wetu, unajua sisi kabila letu tuna hasira. Ehe, unauza shilingi ngapi mwaya? Niambie. Imeongeza ng'ombe wangapi kule nyumbani? Unajua mimi mtu akinigusa simwachi hivi hivi, nina hasira mimi. Ehe. Imeongeza CV ipi kwenye maisha ya kwako? Na after all, kuna watu, kuna binti moja tupigia simu leo nikamwambia mtumishi, naomba uniombee. Kila nikiingia kwenye mahusiano yanavurugika. Mimi sio mshabiki wa kukubandika haraka mkono. Nitakuuliza kwa nini? Kama umepata nafasi ya kujitafakari kwa nini unacho. Yule binti alikuwa mwaminifu sana, akamwambia mtumishi, niseme kweli, nina hasira. Tugonge. Nani yuko tayari kukaa na bomu ndani? Likiguswa tu linafyatuka. Nani yuko tayari? Kwa kuna watu wanafika hapo naambia kwa kweli naona kama unafaa, naona kama una sifa. Anakaa naye kwenye uchumba, anakuambia I love you, I miss you. Asubuhi umekunywa chai, wanakunywaga chai mchana, acha uongo na wewe. Usiku umelala sasa hivi, unafikiri usiku wanafanya nini? Watu wanawanga. Huyu kwani mchawi? Na wewe unapandisha kichwa, unaona umepata mtu wakati wote unaandikiwa message. Unao ni ushamba. Mwambie jirani yako acha ushamba. Sasa angalia kinachotokea. Amekaa na wewe siku ya kwanza, siku ya pili anashangaa amekugusa tu, li hasira limefurika, hakuna message, hakuna kupiga siku nzima. Ambia toba. Huyu ndo anaweza kazira hata kunyonyesha mtoto. Hafai. Anakuwekea X chini anakuandikia bomoa. Halafu wewe unadhani bado yupo, kumbe mwenzako alishakuacha muda mrefu. Zamani za Pontio Pilato. Yule dada akamwambia nina hasira, nikamwambia sikiliza dada. Usiombee mahusiano, ombea Mungu ashughulike na moyo wako juu ya hasira. Ndoa tunaziona. Sasa anaona watu wanadundana, halafu na wanakuona na hasira. Na mbaya zaidi kutana na bouncer kutoka Mbeya. Wanyakyusa oye. Nina wamudu nyie, hamnisumbui. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Sasa.
Angalia, anasema maswali haya yanaachilia fukuto la moshi ndani ya moyo wa mtu. Ghafla hasira inafunika. Na ndio maana usiruhusu kukaa na kutulia kutafakari juu ya kilichokukwaza peke yako, badala ya kutumia huo muda kupatana, kusuluhisha na kutengeneza, ili hiyo hasira isizalishwe kwenye moyo wako. Sasa angalia, mbali na hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Hilo neno hilo naliogopa hata kulisema. Hebu twende Yakobo 1 mstari wa 20. Yakobo 1 mstari wa 20 anasemaje? Yakobo 1:20. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo sentence. Anasema, umeshapaona? Yakobo 1:20. Anasema maana hasira ya mwanadamu haitendi nini? Haki ya Mungu. Tuko pamoja? Maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tutausoma huu mstari kesho wa Efeso anaposema muwe na hasira msitende dhambi. Tafsiri yake ni nini? Kama muwe na hasira msitende dhambi, maana yake uko uwezekano kwa hasira kutenda dhambi. Uko uwezekano moyo wako ukiwa na hasira kutenda dhambi. Hapa anasemaje? Anasema hivi kwenye Yakobo, anazungumza vizuri kabisa. Anasema maana hasira ya mwanadamu haiwezi kumpeleka kwenye kutenda haki ya Mungu hata siku zote. Tunapozungumza habari za haki ya Mungu, maana yake ni mapenzi ya Mungu, matakwa ya Mungu, makusudi ya Mungu. Huwezi ukayaona mahali palipo na moyo wenye hasira. Kwa Kiswahili kizuri, tunaposema mapenzi ya Mungu, nimesema matakwa, mapenzi ama makusudi ya Mungu, kwani mahali palipo na hasira panazalisha magomvi kati ya mtu na mtu, panazalisha matukano kati aliyeanzisha na aliyepokea, panazalisha kulipa kisasi, mambo ambayo kwa ukweli hayajabeba mapenzi. Maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa maana nyingine, hasira ni chanzo cha kuvurugana, cha kuharibu na kubomoa si tu ushirika wa watu na watu, hata ushirika kati yako na Mungu, kwa sababu kama katikati ya hasira kuna ugomvi, mkigombana mmefanya dhambi, mnahitaji toba, wala huhitaji kusema alinichokoza, alinianza. Kwa nini wewe hukuchukua hatua ya kihekima? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Sasa yako mambo ya kuzingatia katikati ya hasira hiyo iliyoinuka ndani yako. Nimesema nazungumzia tu hasira leo, ngoja niainishe mambo kadhaa. Nimesema leo mpaka dakika ya mwisho ninaitumia kufundisha. Angalia mambo ya kuzingatia kwenye kona hiyo ipi ya moyo wenye hasira. Yako mambo karibia matatu manne, ngoja niende nayo haraka. Mambo ya kuzingatia katika moyo uliobeba hasira. Jambo la kwanza, epuka sana vichocheo vinavyokufanya uwe na hasira. Unajua kila mmoja sasa hivi ukishakuwa mtu mzima unajua kuna kona nikipita zinanisababisha hasira. Epuka sana mazingira ya vichocheo vinavyokufanya uwe na hasira. Ama nini kilichokusababisha uwe na hasira? Kaa mbali na mazingira hayo yaliyosababisha hasira yako ipande. Lengo ni nini? Unapotafuta mahali penye utulivu, mahali tofauti, lengo liwe ili kupata muda wa kupata utulivu, ili kutafakari, kutafuta suluhu, kutafuta njia ya kuvuka, sio kujitenga ili kulia kwa sababu umeumizwa. Ni upotevu wa muda. Kujitenge, tafuta mahali penye utulivu, tafakari. Cha kwanza huwa siku zote ninazungumza, usimnyoshe aliyekusababisha akukosea. Anza kwanza kujiuliza wewe, wapi sikufanya sawa, wapi sikusimama kwenye zamu na nafasi. Hata kama una hasira sana, anza kwanza kwako. Kwa nini amenitukana? Kwa sababu yeye sio kichaa. Alikutukana manake kulikuwa na mahali pameanza. Kwa nini amekukosea? Usiishie kusema ndivyo alivyo, hautapata majibu ya kujirekebisha. Naona mlivyo neno neno. Anza kwanza kufanya tathmini binafsi. Tathmini binafsi itakusaidia kujua namna ya kukabiliana naye, kwa sababu yeye huwezi ukaenda kumbadilisha kwa kuomba msamaha. Yeye ana nafasi ya kwake pia, kama na yeye atapata hiyo neema ya kujitafakari ni kitu kingine. Kwa hiyo pata muda wa utulivu, tafakari, Tafuta suluhu ili kuvuka salama kwenye kuutibu moyo, kwenye kuuponya moyo wenye hasira. Imeeleweka ajenda ya kwanza? Unaniruhusu niseme ya pili? Jambo la pili, epuka kufanya maamuzi yoyote ukiwa na hasira. Ngoja tugonge. Tugonge rafiki yangu. Usifanye maamuzi ukiwa na nini? Watu wengi wamekosea sana kwenye hiyo kona. Watu wengi wamepoteza watu kwenye mahusiano, wamepoteza wafanyakazi, wamepoteza watu kwenye ndoa kwa sababu walifanya maamuzi wakiwa na hasira. Wakati wa hasira sio wa kufanya maamuzi, ni wa kutafuta suluhu. Hata kama umeumizwa mpaka mikono inatetemeka, usifanye maamuzi. Nimesikika ninachosema? Hata kama umefumania live, usifanye maamuzi. Unaona ilivyokuchoma vizuri. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Watu wengi walifanya haraka maamuzi wakiwa na hasira, wamekuja kujutia maamuzi yao, tayari mambo yamevurugika. Na hakuna gharama kubwa kama kurudisha jambo ambalo limevurugika kutokana na hasira. Sasa hapa ninataka nizungumze taratibu, na kuna watu hapa ni mashahidi. Alipopishana na mtarajiwa wake, ameziona message ambazo hazijakaa vizuri, akalipuka, kuanzia leo usinifuate, sikutaki, sikujui. Na ni kweli wakaachana. Alipokuja kugundua baadaye kwamba alikosea, anakuja kurudi, huyu mwenzake hayuko tayari kutengeneza. Ulinitukana sana. Nakumbuka maneno unayotamka ukiwa na hasira, hata mkisameheana yanakumbukwa. Umesikia hiyo sentence? Maneno uliyotamka ukiwa na hasira hayafutikagi hata mkisameheana. Na huyo mliyetengeneza asipokuwa na moyo wa utulivu, atakuwa anakumbuka maneno uliyosema. Kuna mahali anapunguza kiwango, kama ni cha upendo, cha kukuamini, cha kukuthamini, kwa sababu anajua wewe ni mtu tofauti na yule aliyekutana naye kwenye hasira. Wamenona kama vile hawapo. Mwambie jirani yako, wakati wa hasira sio wakati wa kuamua. Binti wako wa kazi amevunja vyombo, sio wakati wa kumfukuza. Unaweza kumfukuza ukakumbuka, yani ameshaondoka na unakumbuka unanyonyesha. Halafu kesho natakiwa uende kazini na tayari umeshapakia kwenye gari la kwenda Kigoma. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Nimeeleweka watu wa Mungu? Ngoja nikupe mambo kadhaa hapa ambayo wapendwa wengi wamefeli. Anasema ukiwa na hasira, moja, epuka kupiga simu. Kama simu yako unaweza ukatoa betri, chomoa betri, itenganishe na simu. Ikiwezekana ifiche mahala ambapo huwezi ukaifikia. Kama we ni mfupi, irushe kwenye double decker ama dalini. Simu na betri visikae pamoja. Lengo ni nini? Ushughulikie moyo huo ulioumia badala ya kupiga simu za hiyo. Kuna watu ambao wanashikaga simu hivi, ngoja apokee, akipokea ndo ataniona. Alafu anasema mtumiaji wa simu hii hapokei simu yako kwa sasa, anaikata, anapiga, mikono inatetemeka, ana jambo ambalo limemuumiza. Hapa nataka kuongea, sikiliza hapo, wala hutaongea, utaharibu. Ukiona hali iko hivyo, chomoa betri haraka sana, na kama kuna mahali panapoweza kunyonya nguvu ya betri, nyonya betri iwe haina chaji, ili ushughulikie moyo wako kwanza. Jamani, nimeeleweka ninachozungumza? Sasa siku hizi watu wengi hatupigi, tunatumia message. Unaandika message, vidole vyako vinatetemeka, halafu unaandika neno unafuta, unaandika neno unafuta. Unasikiliza, ukishafika huo muda, weka simu mbali na akili yako. Akili wakati huo haiwezi ikafanya chochote. Usimwambie mkeo au mumeo tumeachana wakati una hasira. Utakuja kugundua ni mtu muhimu, ndio mmeshaachana, ndio umetua nyumbani kule Mwakaleli. Halafu ndo unakumbuka ndo mmeachana hivi, halafu umemwacha. Hili neno sipendaji kulisema, mnaniruhusu niliseme? Mtakuwa na amani nikilisema? Yaani mmeachana kwa nyodo, kwa matusi, kwa kiburi, halafu nakumbuka nimepoteza lulu, halafu nanyanyua simu, halo mume wangu, naomba unisamehe. Nani wewe?
Mimi kwa yale matusi ulionitukana. Unasema jamani, ambia anakata simu. Baba, naomba basi umpigie. Hataki hata kupokea simu yangu. Mliachana katika mazingira gani? Yaani ni afadhali uondoke kimya kimya ili utakapompigia simu ajue huyu mtu alikuwa hajachukia ama alijizuia, uweze kupata nafasi ya kuweza kusikilizwa tena. Usiandike barua ya masaa 24 kuacha kazi, alafu bahati mbaya una hasira, hauna mahali pa kwenda kuajiriwa. Ninaacha kazi, amenikwaza sana huyu bosi, ninaacha kazi. Sikiliza, una mahali pa kwenda kupata kazi? Ndio unaenda huko mtaani unasota, una mwaka mzima, unatamani ujipitishe pale angalau bosi akuite. Bosi mwenyewe akamwambia msimuone vile, ana matusi kuliko maelezo. Narudia tena, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Mwambie jirani yako, hata kama mchungaji na mwinjilisti wamekukwaza, usihame kanisa ukiwa na nini ama ukiwa na akili timamu, ili ujue nilichoamua. Niliamua, nilikuwa sijashawishika na mtu. Hivi mnaendaka kwenye mikataba, wangapi wamewahi kusaini mikataba yoyote hapa? Wamewahi kusaini mkataba? Angalia, kuna kipengele kinachosema mimi fulani bin fulani nikiwa na akili timamu. Mimi kwangu inabidi kwenye wapangaji tuongeze kingine, nikiwa sina hasira. Ile akili timamu manake ninaelewa ninachokifanya. Huwezi ukaelewa unachokifanya kama una hasira. Na ndio maana Biblia imesema hasira inakaa kwa kina nani? Fulani kwa wapumbavu. Yakobo anasemaje? Hasira ya mwanadamu haijawahi kutenda haki ya Mungu. Efeso Paulo anasemaje? Muwe na hasira lakini msifanyaje? Msifanye dhambi. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo hasira sio rafiki kwenye maamuzi. Nimeongea sana hapo. Nimeongea sana hapo. Oh yes. Sasa angalia kwenye hicho kipande kuna vitu viwili nivizungumze kwa haraka haraka. Baada ya oh Yesu nisaidie. Nimesema ukiwa na hasira epuka kupiga simu au kuandika message. Usifanye hayo mambo ukiwa na jaziba, hamaki ama ghadhabu, kwani kuna mambo unaweza ukayaharibu. Mathalan, kuna mambo unaweza ukayasema, ukayatamka ukiwa na hasira. Kumbuka, maneno ukishakuyatoa huwezi ukayarudisha hata kama mmepatana. Yaani huwezi ukamwambia mumeo au mkeo, nirudishie yale maneno niliyotamka, nilitamka nikiwa na hasira, linabaki kwenye moyo. Sasa nikuulize, linabaki likiwa na alama gani? Ile message, kuna wengine ndo hawafuti kabisa, anaitunza. Kwa hiyo kila anapokumbuka, saa zingine anatamani afanye kitu kizuri kwa ajili yako, akikumbuka ile message, moyo unazimia. Chunga sana mdomo ukiwa na hasira. Kwa nini? Huwezi kuyarudisha maneno, hata kama mtasameheana, yanabaki kumbukumbu kwenye moyo. Ngoja nikuulize, ulipokwazana na mume wako au na mke wako, ulitamka maneno gani? Mwangalie mwanaume suruali tu wewe. Mmoja ndo aliniambia maneno magumu juzi, akaambia mwangalie, sikiliza, akaambia mume wangu, usinitamkie hayo maneno, mimi ni mama watoto wako. Akaambia hata mbwa anazaa watoto. Maneno mabaya sana. Yule mama amekuja analia, akaambia amenifananisha mimi na mbwa, nimemzalia watoto nalinganisha na mbwa. Huyo baba ameomba msamaha sio mara moja, lakini mama lile neno halijatoka kwenye moyo. Anasema najitahidi kumsamehe, lakini nikikumbuka lile neno naona kama vile sina thamani kwenye maisha kwake. Kwa kama mimi ni mbwa, manake nimezaa na watoto mbwa. Lakini akaenda mbali zaidi, na yeye aliniona mbwa, manake kama aliamua kuniona, manake na yeye ni mbwa basi. Unaona anavyolipanua hilo neno, linaenda mbali sana. Kwa nini? Neno lililotamkwa wakati wa nini? Wa hasira. Wacha nikwambie, ukiwa na hasira, maneno yanayotoka huwa hayana kipimo, haya balance, yana maumivu makali sana. Mnaweza mkasameheana, mkapika chakula, mkafurahi, lakini yale maneno yakikumbukwa yana madhara makubwa sana. Unaniruhusu niseme la B? B yake, epuka kufanya maamuzi ukiwa na hasira, kwani kuna maamuzi ukifanya ukiwa na hasira, ukija kutulia utayajutia, lakini wakati huo tayari umeshafanya maamuzi. Kwa ndio maana nimekusisitiza pale mwanzo, hakikisha unapata utulivu, pressure imeshuka, akili iko sawa, ili uweze kushughulika na hiyo kesi iliyoko mbele yako. Saa zingine jipe muda. Kujipa muda haimaanishi ni jambo jepesi, kwa sababu saa hiyo umeumia, unatamani uzungumze, lakini kujipa muda manake ni kutafuta namna ya kuchuja maneno.
Kuchuja aina ya uwasilishaji wa kile unachotaka kukiwasilisha, ili ukiwakilishe kwa upole na kwa hekima, lakini kwa namna ya ufasaha na weledi, ili aliyekosea aelewe ya kwamba nimekosea, lakini mmalize mkiwa na amani. Imewahi kukukuta hiyo? Mtu amekukosea, halafu umemweleza kwa hekima na kwa upole, mmemaliza, amegundua amekosa na amekuomba na msamaha, halafu mnatoka hapo mnaenda mezani mnakula. Mlio wengi mmemaliza, mwingine amegeukia kule, mwingine kule, kama ni wanandoa, kama ni baba na mama, amesusa, amechomoka hapa nyumbani, kama ni watoto halali, ameenda kwa mjomba, vurugu mechi. Kama ni mfanyakazi amezira, hataki kuonekana hata ofisini. Kwa nini? Aina mtindo mliotumia kuambizana makosa yenu haukuwa na hekima, haukukaa kwenye kiwango cha utaratibu unaofaa, ukaharibu mioyo. Kwa kuna mambo unaweza ukawa umekosewa, unapotaka kuliwasilisha ukasababisha tatizo zaidi. Lakini kwa hekima tunatamani kunapokuwa umekosewa, unapolitafutia namna ya kuliwasilisha, Mungu akupe hekima na utulivu ili uliwasilishe, aliyekukosea aelewe, atengeneze, bado amani ya mioyo yenu iendelee kukaa. Hicho ndicho kimekuwa nadra kwenye mioyo ya watu. Nahitimisha kwenye hasira. Moyo ukiwa na hasira unakosa utulivu. Ukikosa utulivu unaathiri hata akili yako. Hilo neno ni gumu sana. Moyo ukikosa utulivu unaathiri akili yako. Kiwango cha kukosa uwezo sahihi wa nini ufanye na kwa nini ufanye, lipi uliache kwa faida gani, uanzie wapi na kufikia wapi, vinaharibika vyote. Tulikuwa na hilo somo Magomeni Mviringo, tunza sana amani ya moyo wako, tunza sana amani ya moyo wako. Nikawaambia wale watu, unaweza ukadharau amani ya moyo ulionayo, lakini ndiyo inayokupa utulivu wa akili wa kuamua maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo akili, moyo unapokuwa umevurugika, unavuruga na akili. Kwa hiyo tunaweza tukasema tuna watu wenye ugonjwa wa akili mtaani, tukawanyoshea vidole, lakini watu wote walio na hasira tayari wana tatizo la ugonjwa wa akili. Na ndio maana hapo sio pa kuanza kufanya maamuzi, ni mahali pa kuponya ugonjwa huo kwanza. Kwa hiyo kwa namna nyingine, usikubali kukaa na hasira muda mrefu. Jifunze kutafuta suluhu mapema. Hakikisha unasamehe, tamani kupatana mapema. Tamani kupatana mapema, usilaze kiporo cha kukwazana. Mmekwazana leo, tafuta namna ya kuzungumza. Ukiona huwezi, ni afadhali ujipe muda, tafuta utulivu. Dar es Salaam kuna maeneo mengi, nenda kapigwe na upepo wa baharini. Ukiona umeshindwa huku, bahati nzuri tuko karibu na mlima Kisarawe, tafuta mahali zunguka. Usiende kutafuta kamba kama wale ndugu wa ule mkoa fulani kabla hujafika Mbeya. Sijataja kabila la mtu tafadhali. Tafuta mahali penye utulivu panapokupa namna ya kuweza kulikabili hilo jambo kwa hekima. Sasa angalia, usikae muda mrefu na hiyo changamoto ya hasira, kwani hasira inapokaa muda mrefu bila kushughulikiwa inazalisha bidhaa namba 2 inayoitwa uchungu. Uchungu hiyo ni bidhaa namba 2 ama jambo la pili linalotokana na moyo usiosamehe.